Mfumo wa Folz Yanga anakubanika unaiva taratibu. Hii ni kufuatana na ukubwa wa kikosi chake, kwa hivyo inampa nafasi kuchagua tu aanze vipi mechi. Kama ana nafasi ya kuminimize the space, kwa maana kucheza mechi ya kufunga uwanja ili mkabiliane na pia apate nafasi ya kufungua uwanja, ndio option ya timu yake. Mfano tumeangalia kuanzia mechi ya dabi, huyu mfumo wake ni wa kubanika, unaiva taratibu, hana pressure kwa sababu ana squad selection kubwa, anao wachezaji ambao wanaweza kucheza position based game, wakacheza kwa kufungana kiwanjani mkipishana kwenye nafasi. Anao wachezaji ambao wanaweza kucheza direct game, wakawa wanasubiri mianya mnayopishana wa kushambulia. Sasa mfumo wake huu wa kubanika unaiva taratibu, unaweza usimuelewe, lakini angalia timu yake ilivyokuwa na defensive masterclass, hawaruhusu mabao, lakini angalia timu yake ilivyokuwa na discipline ya kuattack, wamekuwa wakifunga magoli kadiri unavyoacha nafasi ya kushambulia. Sasa huu mfumo wake huu ni wa kubanika, unaiva taratibu, unaweza usimwelewe haraka, lakini inakupa picha zaidi kwamba Romain Folz Young Africans hachezi basic position based game ambayo ilikuwa inachezwa na makocha wengi walioondoka Young Africans. Tulikuwa tunaona kwa kiwango fulani kwa Miguel. Sasa ukijaribu kutoa setup ya Miguel na ukimtazama Romain Folz huwezi kuelewa. Yeye ni coach ambaye anacheza kwa kutumia site mira. Kadiri unavyokuja ndio akukabili. Ndio mfumo wa kubanika, unaiva taratibu. Kwa mfano ukitazama mchezo wa leo, alianza kucheza mwanzo open direct game, kwa maana acheze kwenye nafasi kupishana na namna ambavyo alikuwa anacheza Pamba, lakini tukaona Pamba kama wana ubora sana, lakini kipindi cha pili akabadilisha position based game kwa kuingiza wachezaji ambao wanapita kwenye nafasi wakiwa wanashambulia mistari. Ubora wa Pacome tumeona, Mohamed Doumbia tumetazama pia kasi ambayo alikuwa amekuja nayo kwa uzuri Mudathir Yahya Abbas, lakini ndio unaona kwamba yeye timu yake inampa selection namna ya kucheza timu kwa upana. Sasa huu mfumo wa kubanika unaiva taratibu, unaweza usiuelewe, lakini unaangalia namna ambavyo anabadilisha mitindo ya kucheza ndani ya mechi moja. Hiki ni kitu ambacho nakiona kwa ukubwa sana. Nikirejea mechi ya dabi kadhalika, Simba walikuwa bora sana kipindi cha kwanza, baada ya yeye kutaka kucheza kwa kuminimize space, alikuwa anacheza kwa kufunga nafasi, kuacha Simba wacheze kwa ubora. Lakini kipindi cha pili akaleta position based team, wakarejesha kwenye umiliki na wakashinda mchezo. Sasa huu mfumo wake wa kubanika, wa kuivisha taratibu, kama watu hawatautazama kwa umakini na kumakinika nao, ni coach ambaye anacheza mechi akiwa anaihesabia target kama button za lift, kwamba naishia namba 1 na kwenda hapa, kama nakwenda kasi namba 3 basi nabonyeza namba 3. Huu ni mfumo ambao tunasema modern coaches ana tactical masterclass kubwa, kwa maana kwamba anatazama game anaiadjust vipi kulingana na mpinzani alivyo. Lakini ubora wa kufanya hivi hauji kwa bahati mbaya, unakuja kwa sababu ana ule squad dimension, kikosi chake kinampa mwelekeo wa kufanya hayo anayoyafanya, kwa sababu anao wachezaji ambao wanaweza kucheza direct play wakiwa na kasi na kukimbia. Unaona kutoka watu kama kina Edmund John, lakini anao wachezaji ambao wanaweza kucheza position based game kama ambavyo unamuona mtu kama Pacome anapoingia, mchezaji kama Mudathir Yahya Abbas, manake wote wanaweza kucheza mobility, lakini inampa option pia ya kufanya hivyo. Sasa kwa ukubwa wa kikosi chake na vile anavyocheza, ndio maana nasema huyu ni kocha ambaye anaichezesha timu kwa mtindo wa kubanika, mnaiva taratibu. Kwa hiyo anakuchagulia tu na kuongezea moto nipunguze, naongeza moto nipunguze, na ndio maana wengi ambao wanataka kuona anacheza lile soka bala la kufurahisha watu, ni kwamba yeye hayuko hivyo, anacheza kwa target. Kuna wakati timu inafurahisha, kuna wakati timu inacheza kwa nidhamu kubwa. Ndio kile ambacho nakiona kwa Romain Folz na kikosi chake cha Young Africans. Kwa mtindo huu wa kucheza wa kubanika, mnaiva taratibu, na ukitazamia kwa namna timu yake ilivyo, maana yake unapocheza na Young Africans jiandae kwa mapigo ya mitindo yote. Naweza mkacheza direct kwa ubora, lakini wakabadilishia kucheza position based game ndani ya mechi moja. Huu ni ukubwa sana katika tactics na ni kitu ambacho nakiona kwake anakitoa katika ubora namna pekee. Namna anavyofundisha na namna anavyocheza ananikumbusha wakati fulani coach Antonio Conte alikuwa na Chelsea ngumu sana kwenye ulinzi, lakini wakati mwingine anaichukua mechi kwa ubora kulingana na options ambayo yuko nayo kwenye timu yake. Kwa hivyo ndio kitu ambacho nakiona kwa ubora ambao Romain Folz anao kwa Young Africans. Anayo nafasi ya kubanika, mnaiva taratibu. Unacheza naye mnaona timu inafurukuta, baadaye anakubadilikia akashinda mechi. Watu tu wanakuwa wanajaribu kuzibadilisha nyakati, mbona tukuona furaha muda fulani timu imecheza. Kuna wakati timu inacheza, kuna wakati timu pia inakuonyesha ile defensive masterclass. Sasa huu ndio ubora wa coach kucheza kwa mtindo wa kubanika, mnaiva taratibu. Ana minimize space wakati fulani upate nafasi, lakini kuna wakati fulani anaitaka game kwa open space. Ni ukubwa wa kimbinu, kitu ambacho kwa mpira wa nchi yetu hatukuzoea. Tuliona makocha wale wale wakata upepo kama mko unyagoni, Wote mnatulia muangalie anafanya nini, lakini yeye anaifanya timu yake inacheza mtindo wa kubanika, mnaiva taratibu. Ni ubora wa tactics, uwezo wa timu yake, lakini navutika na kumuona kila mechi anakuwa na mpango mahususi, lakini anayo nafasi ya kufanya hivyo kwa sababu ule upana wa kikosi chake ndio unampelekea kuyafanya hayo Romain Folz kwa wepesi. Tabu imekuwa eneo la mwisho katika kumalizia mashambulizi. Sasa wakati mwingine ni rahisi tu kuweza kumlaumu coach, lakini unatakiwa kuangalia ni namna gani timu yake anaitengeneza kushambulia kabla hajabadilisha mifumo ya kushambulia. Young Africans wao katika kushambulia wanamtumia zaidi mshambuliaji wa kati, central striker ambaye ni Prince Mpumelelo Dube. Kwa mashambulizi yao mengi yanakuwa ni ya shabaha, accuracy attack. Lakini kwa namna timu ilivyo na mpango unavyoonekana, ni vema kwa sasa timu ikawa na mpango mwingine wa mabadiliko ya muundo wa ushambuliaji ili kutengeneza timu yenye uwiano katika kushambulia na kuifanya timu iwe na mashambulizi ya mitindo mingi, kwa maana variations na attack. Sasa ukitazama kinachoonekana kwa timu na ukosoaji wa sasa, itakuwa ni mapema mno kumlaumu mtu ambaye hajaanza mapambano akiwa vitani, isipokuwa tunamhofia hatopigana vita akienda vitani. Romain Folz, timu yake inavyocheza, uwezo wa Young Africans, yeye kama coach, mwenendo wa timu sasa, yako maeneo ambayo tunaanza kumuona anafanya tactical adjustment, wachezaji ambao hatukuona wakiwa na nafasi kubwa wakati wa nyuma, na sasa akiwa akiwatumia wakiwa wamebadilika sana. Kwa mfano sasa hivi watu wakimtazama ubora ambao amekuwa nao Mwaisa Azizi Andabwile kwenye performance yake sasa kama deeper role kwenye deep six, namna ambavyo anacheza kwa ufanisi, yote ni sehemu ya coach ambaye anafanya tactical tweaks, anajaribu kuangalia wachezaji katika mifumo mingine. Kwa ni ngumu sana kuamini kwamba kocha amefeli, kwa sababu hii ni speaker tu ambayo imeungua Twitter. Inahitajika kurekebisha Twitter, basi sauti zote zitasikika kwa uwiano. Kwa ni mapema sana kumtazama coach kama hana mwendelezo bora. Itakuwa mapema sana kumtazama coach kama kashindwa kila kitu. Itakuwa mapema sana pia kumtazama coach kama hana anachokifanya kwenye timu. Nina hakika kwa sasa itakuwa mapema pia kumuona kama kashindwa kila kitu, kwa sababu ndio kwanza timu inaanza, ndio kwanza rangi zake za ubora wa timu hatuwezi kuzitathmini kwa haraka, kwa sababu kuna vitu anaendelea kuvijenga kwenye timu katika kipindi ambacho muunganiko wake utakuwa unapimwa kwenye namna ambavyo mechi za mashindano zinafanyika. Kwa sababu kwa sasa tumeona timu inavyocheza kwa ufanisi kwa namna fulani, lakini yako mapungufu kwenye baadhi ya maeneo ambayo tunadhani timu ikirekebisha basi ubora huo utaiboresha timu kwa katika ushindani mzuri. Kwa hivyo nikitazama timu yake, nikitazama inavyocheza, nikiona ushindani ambao kautengeneza kwenye kikosi, vile ambavyo timu ina perform na vile ambavyo kila mmoja anataka kuiona timu inacheza kwa ushindani, naona bado anahitaji kurekebisha sana. Kwa mfano sasa hivi ukitazama kwenye baadhi ya nafasi kwa wachezaji, wako wachezaji ambao tumeona kwenye baadhi ya mechi kama wana fomu kubwa, lakini bado hatujaona akiwatumia kwenye mchezo. Ni kwamba pia anajaribu kuangalia nani aingie wapi na afanye nini, lakini kiukweli hii ni speaker ambayo imeungua Twitter. Tunasubiri kuona marekebisho baada ya Twitter, sauti zitasikikaje? Maana yake ni kumpa nafasi na muda namna gani timu yake ataiboresha katika ushindani ambao tunautarajia kwa wote. Ni kumpa nafasi na muda kusubiri kuona namna gani timu yake itaonekana iko katika ushindani ambao kila mmoja atauona upo katika nafasi kubwa. Ni kusubiri kuona, kumpa nafasi na muda kuiona timu yake itakuwa katika sura gani. Lakini kwa sasa kumhesabu kama hana anachokifanya ama timu hatuwezi kuiona ni kuifanya gari ambayo haijaanza safari kwamba ni mbovu haitofika safari, wakati hatujui kwamba mwagwa oili au la. Ndicho ambacho nakitazama kwa Romain Folz na kikosi chake cha Young Africans na vile ambavyo timu imekuwa ikiperform. Kwa kweli binafsi nadhani inahitajika kusubiri kuona nini haswa ambacho kitaendelea kwake, kusubiri kuona nini haswa ambacho kitakuwa sehemu ya kikosi. Lakini kiukweli timu naweza kusema ni kongole, inapata ushindi, japo ushindi ambao unapatikana hauna ubaya sana, isipokuwa kuna maeneo ambayo tumezoea kuiona Yanga, ndio maana tunainasibisha na Yanga hiyo hiyo. Kinachomtafuna Folz, Yanga inanasibishwa na Yanga. Yanga ya Merud ilikuwa ni mvua inyeshe watu waloe. Yanga ya Gamondi ilikuwa vile vile mvua inyeshe watu waloe. Kwa hivyo Yanga ya kwake yeye pia watu wanatamani kuona iwe ni Yanga Africans ya mvua inyeshe watu waloe. Kwa sasa bado mvua haijanyesha na mwavuli hajafunua. Kwa hiyo tusubiri kuona vile ambavyo atatengeneza timu kwa ushindani sana.